Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahir alburhan maqdhuf min aziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha al-mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. صلوا على سيدنا Muhammad. Tumempa zawadi kidogo Bwana Mtume Muhammad ya kumsalia, kwa sababu Rasulullah yeye ni rehma kwa ulimwengu, na kwa hakika Bwana Mtume ananeemesha akiwa hai na ananeemesha hata akiwa amekufa. Na hii ni nasi ya Qur'ani, wala sisemi mie. Ana faida akiwa hai na hata akiwa amekufa. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunamtaka Allah msaada. Mwisho nasema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha ya Rabb. Allah yeye ndo mun'im, Allah yeye ndo mun'im. Sasa pia mtume ni mun'im, lakini Allah yeye ni masdar na mtume atakuwa ni madhhar, kwa sababu Qur'ani pia imemtaja mtume ananeemesha. Mun'im huwa Allah. Na sifa kushirikiana za kiumbe na Mwenyezi Mungu sio matatizo, bali matatizo kushirikiana daraja. Daraja ya Allah iko pale pale. Lakini pia Allah akasema mtume ananeemesha katika Suratu Ahzab, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah.
An'ama Allahu alayhi wa an'amta, yani ya Muhammad. Hapa Mtume alitajwa ananeemesha. Sio mada ya leo. Mada ya leo, miongoni mwa faida alizotuachia Bwana Mtume, kuna jambo ambalo tunapotea sana. Kulla man akhtaa at-tariq dhalla. Katika kitabu Tariqatul Mutaallim, njia ya mwenye kujifunza kutafuta elimu, kuna ubeti huo umewekwa: kila mwenye kupotea njia, kila mwenye kukosea njia huwa anapotea. Leo ndoa zimekuwa zina matatizo, biashara zimekuwa zinaingia hasara, makubaliano hayafiki malengo. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa istikhara. Leo tunataka kuzungumzia istikhara. Je, ndoa yako ambayo umo ndani mpaka matatizo mengi, mpaka mnaishi kwa kununiana, kupigana, kunyukuana, kusemana, kuwapizana, mbona matatizo sio vile ulivyotarajia? Haukutarajia hivyo, ulitarajia mawadda na mahaba na mapenzi na huruma, lakini imekuwa different, kinyume, vice versa, tofauti ya hali ya juu. Moto unawaka kila siku, roho inaning'inia na talaka inatangazwa katika hiyo nyumba. Sasa je, huyu mume huyu ni mume wako sahihi au alikuwa mume wa mtu umeng'ang'ania ukapewa tu? Na huyu mke ambaye anashindwa kukaa kwenye control zako, alificha makucha yake siku za mwanzo wakati unamuoa, lakini je, swali la kuuliza, je, huyu ni mke kwako sahihi? Je, ulishawahi kufanya istikhara kwake? Na baada ya kufanya istikhara uliona nini? Au ulijifunza nini kuhusiana na istikhara? Hukupata hata mtu wa kukushauri angalau ufanye istikhara? Na kama hukufanya istikhara, je, sasa ndo umwache au ufanye nini? Manake unaangamia sasa. Na kuna watu wanaoa wake si wao. Naam, mkeo haibiwi, mkeo haibiwi. Lile jicho la kuona mchumba, mchumba si mke. Hapa Dar es Salaam unaweza ukawa na chumba hata milioni, lakini mkeo yuko huko mbali. Ashia kumsima tusi, kwa sababu hata kile kiungo cha uzazi cha mwanamke Mwenyezi Mungu ameshaorodhesha viungo vingapi vya kina baba vitakavyomsibu. Kwa hiyo kama huyo mke uliokuwa naye huyo ameandikiwa viungo viwili vya uzazi, wallahi atakusumbua sana, alimradi tu mwache. Naam, au utakufa akapate kile kiungo chingine cha uzazi. Na hizi ndio hali zinavyokwenda, ndugu zangu wa Kiislamu. Leo tutajifunza istikhara. Qala Allahu ta'ala, washawiruhum fil amr. Istikhara wal mushawara, kutaka ushauri. Na Allah anasema hembu shauriana nao katika amri, katika mambo. Waamuruhum shura bainahum, na pia vile vile wanaamrishana kushauriana kati yao. An Jabir radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Jabir anasema kana Rasulullah. Huyu Jabir ni katika wale saba bora wapokezi wa hadithi. Kana Rasulullah, na hii ikija kana hii ni marfuu tena yurfau ila Rasulillah. Kana haina mashaka, na mara nyingi ukiona kana chini huko utakuta muttafaqun alaihi, hakuna mashaka. Hiyo ni marfuu. Marfuu ina nguvu kweli kweli, ndio hizo hizo daraja moja na sahihi na hasan. Kana Rasulullah, alikuwa bwana mtume, fi'lu madhi nakisa, yuallimuna al-istikhara. Hii yuallimuna ni fi'lun yufidu istimrari mpaka kiyama. Anatufundisha na atatufundisha mpaka siku ya kiyama istikhara. Angalia sigha ya lugha ilivyotembea hapo, kuna vikorokoro vingi lakini si pahala pake. Yuallimuna, alafu ikaja alif na lam, al-istikhara, msisitizo. Mnajua mambo ya nakira wenyewe wenyewe haya.
Yuallimuna al-istikhara fi, umeona fi ya dharfia imeingia hapo ndani, umuri kulliha, alikuwa akitufundisha kumtaka ushauri Mungu. A, ukitaka kusoma chuo fulani. B, ukitaka kwenda kuposa katika familia fulani, lazima Mungu mshauri. C, ukitaka kufanya muamala wa biashara na fulani. Muislamu sio mtu wa kwenda kwenda, Muislamu ni mtu wa yaqdha, wa awareness. Hang'atwi shimo moja Muislamu, labda Muislamu wa leo wa kidesign design, lakini sisi tunafata hao salafu saleh as-samha, walosalimika waheshimiwa samha, ndo walopita hao, ndo viigo vyetu. Ndugu yangu Muislamu mpenzi, leo tutajifunza kitu kikubwa. Airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia. Tafadhalini mniazime Waislamu masikio sikivu awalan na nyoyo zingativu, asa kheri ikapatikana. Lengo tunataka ilaji, kwa sababu islamina aladhima, Uislamu wetu mtakatifu msafi sana, allamana kulla shay, umetufundisha kila kitu. Allamana kaifa nanam wa kaifa nastaiqidh, vipi tulale, vipi tuamke. Allamana kaifa nadkhulu lhammam wa kaifa nakhruju minha, vipi tutaingia bafuni, vipi tutatoka. Pia umetufundisha tuoe vipi, na ikibidi kuachana tuachane vipi. Njoeni pamoja na mimi tupate faida. Ndugu yetu, mjomba wetu, mtukufu wetu, mwalimu wetu Sayyidina Jabir amemsikia mwenyewe Mtume. Hii haikuwa mursal kwamba kala fulani samitu min fulani. Hii sio mursal yursal ila sahaba, hii ni marfuu yurfau ila rasulillah. Mwenyewe ndo kamsikia Mtume akisema kana rasulullah, alikuwa Mtume yuallimuna alistikhara, akitufundisha ushauri, akitufundisha kutaka msaada wa kumshauri Mungu, fil umuri kulliha kasuratin min alquran, katika mambo yote kama alivyokuwa akitufundisha sura katika Quran. Tutaona istikhara tunasali vipi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kabla ya kuelekezana istikhara, lakini mambo yapo kama ifuatavyo. Tuanzie jambo kwanza la mambo ya ndani la ndoa, kwa sababu sehemu ya kuoa ama kuolewa wallahi ni sehemu muhimu sana, na wanawachuoni wa usuli wanasema, ulama usuli, kama unaenda kuoa au kuolewa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na ile mizizi yake, hilo tizama sana, kwa sababu sehemu ya kuoa ama kuolewa, wallahi wallahi wallahi, ndo sehemu ya kukutengezea maisha yako, au ndo sehemu ya kukuharibia timing na maisha yako, na ikakufanya ukawa una dhiki za dunia. Ni sehemu moja muhimu sana. Kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki. Unaweza ukawa siku zote ukiishi vizuri, ukamleta mke akakugombanisha na ndugu, ukakosa radhi za wazazi, ukagombana na mdogo wako, ukagombana ukoo mzima, na akakutia jela huyo mwanamke huyo. Unajua kwa nini? Si tunaokota okota. Muislamu fahariju fi muslimu fi hayatihi kulle, kitabu wa sunna, ucha Mungu, Mungu kasema nini, Mtume kaelekeza vipi. Lazima upite mapito hayo, tusipite pite, lazima tumuige Bwana Mtume Muhammad. Nisome aya moja kidogo, inasema vipi? Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina.
Aya hii imeshuka kwa ajili ya Zainabu bintu Jahshin radhiyallahu ta'ala anha. Sayyida Zainab aliolewa na Zaid mwana wa Haritha, lakini Zainabu bintu Jahsh alipokuja kuposwa na Zaid, Zaidi ametoka kusikojulikana, kisha auzwa markiti na watu wanaoana kwa klasi zao bwana. Na Zaidi alilelewa na Mtume mtoto huyu, akaambia Mtume, utoto ushaondoka, mimi mtu mzima, nitafutie mke, na mke ninayemtaka mimi ni Zainabu bintu Jahsh. Mtume akamwambia nenda, lakini kufika kule akakataa kwa ile hadhi yake. Akaja akamwambia Mtume, kakataa. Mtume alikasirika na ulimwengu wa mbinguni ukakasirika, yakaja maneno wama kana limuminin wala mu'mina. Nataka nikufundishe tu istikhara. Haiwi kwa muumini wa kiume wala kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, eti Mungu na mtume waamue jambo lao, tukwambie kaolewe naye afu yeye alete khiari, mi unioi, sijui katafute mwingine, sijui nasoma kwanza. Waman yasi llaha wa rasula, atakayemwasi Mungu na mtume faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea upotevu wa mbali bwana. Zainabu akaona lulululu, nisipoolewa nitakuwa nimepotea upotevu wa mbali. Ikabidi aolewe, lakini kwa hakika bado alikuwa hajampenda. Na mwanamke kidogo ana ile hali, mwanamke kidogo ana ile hali, baadaye anazoea, anampenda, lakini huyu nafsi ilikataa. Magomvi magomvi, mpaka Zaid akahamaki, aambia Mtume, uridu an utalliqa Zainab, kwa kweli nataka kumwacha Zainab ya Rasulullah. Mtume akaambia Zaidi, ndio mambo ya wanawake, vumilia. Kwa kweli akaondoka baada ya wasia wa Mtume, lakini kuna kitu kilijificha. Alikuja mwanzo Jibril kabla ya Zaidi, akampa full information bwana Mtume, huyu kijana Zaidi hii ndoa yake inayumba, na kilichokaliwa leo mbinguni, huyu Zaid kadari ishapita, atamwacha mkewe Zainab. Mtume ashangaa, hawana muda tokea waoane. Ambia naam, sikiliza amri za Allah. Mwenyezi Mungu ni fa'alun lima yurid, anafanya atakayo kwa hekima. Mungu ana hekima nyingi sana. Mungu hadhulumu, wama Allahu bidhallamin lilabid, Mungu hawadhulumu siku zote waja. Mungu hawadhulumu waja Waislamu, na anafanya mambo kwa hekima. Nihame kidogo nikupe kisa kidogo cha Nabii Musa. Siku hizo Nabii Musa, kuna miti ile huwa ina tabia, inajifunika majani yake, inatengeneza kitu kama ngao, ukiingia kati huonekani. Akaambiwa Musa, hizi habari za Israiliyati Mtume katuruhusu, Israiliyati hadith wala haraj, tuelezee kama zina mafundisho, wala hatutaki ushahidi. Basi Musa akaambiwa na Mola wake alayhi salam, kakae pale kwenye mti ujifiche, nikufundishe uadilifu wangu, na utakachokiona Musa usiulize, kaa kimya. Nabii Musa akaenda akakaa pale, anaambiwa usimsalimie mtu, jifiche, utakachokiona usizungumze. Mara akiwa amekaa pale, kamwona bwana mmoja akatokea na farasi wake, akakaa chini ya ule mti. Nabii Musa anamuona, lakini yule mtu hamuoni Musa kwa sababu Musa kajificha. Akatoa fuko kubwa la pesa, akawa na hesabu, usingizi ukampitia. Baadaye akaamka, anaondoka, kasahau fuko lake. Kusahau imo Nabii Allahi Musa, na kusahau ni sehemu ya neema za Allah. Ingekuwa sisi hatusahau, basi mtu akikuudhi miaka 10 basi nyongo ina, lakini unasahau baadaye. Akasahau. Mara nyingine kusahau ni hasara, lakini sehemu nyingine ni neema. Kusahau ni hasara, sehemu nyingine ni neema. Kila kitu ni kheri. Nabii Musa kidogo amwambie, bwana, umesahau pesa, watu wataokota hizi, lakini nimeambiwa nisiseme. Akakaa kimya tulo. Basi mara sehemu ile kwa sababu ina kisima cha maji, na yule bwana alikuja kupumzika kwa maji. Muda mchache kaja binti kuchota maji, baadaye akaona fuko la hela, akamwaga maji akaweka kwenye ndoo zile pesa, akakimbia.
Kidogo tu Nabii Allah Musa amkemee kwamba unachokitenda si cha halali, si halali yako, lakini nimeambiwa nisiseme. Alivyoondoka yule binti tahamaka, akatokea kipofu na ndoo yake anapapasa maji. Yule bwana mwenye pesa zake naye anarudi mbio, anakuja kumvamia kipofu. Haina mali, taka hela zangu, usijifanye kipofu, sikuelewi. Akamwambia, mimi kipofu kweli bwana, usinitanie, nitakutia panga, nipe hela zangu, nimezisahau. Nabii Musa anatamani kumgombelezea kipofu, kumwambia huyo siye. Basi yule bwana hakuwa na subra, akatoa kisu akamchoma nacho kipofu na kumuua. Nabii Musa anaona, lakini kaambiwa asiseme. La haula wala quwwata. Basi mara tahamaka, yule bwana akaondoka baada ya kuua, kipofu kafa. Musa anaulizwa, uadilifu wangu vipi? Nani ana makosa Musa? Musa akasema, wallahi mwanamke yule fi nari jahannam, wakwenda motoni, kasababisha mtu kadhulumiwa. Bali akaambia yule mwanamke sasa ndo wakwenda peponi, yule ndo wakwenda peponi, yule mwanamke. Katika hali hizo, ndugu zangu wa Kiislamu, basi Nabii Allahi Musa alayhi salam akafahamishwa na Mola wake, yule binti yule, wazee wake zamani walikuwa na neema ya mali, wakavamiwa na majambazi. Walipovamiwa na majambazi wakanyang'anywa mali na wakauliwa. Yule binti akakuwa hali ya kuwa ni yatima na umaskini. Sasa miongoni mwa wauaji ni yule kipofu, na ile mali aliyochukua imezunguka ni ile ile mali ya binti, kama atadino tudana. Kwa hiyo Mungu akifanya mambo ana sababu zake, ndugu zangu wa Kiislamu. Ama hakika Zaid bin Haritha, Mtume anaambiwa atamwacha mkewe hata kama ameoana si muda mrefu, na akimwacha itakubidi wewe ukamuoe Muhammad. Mtume akasema, ya Rabbi, nishatangazia watu huyu ni mwanangu tena. Sasa Mtume kwa ile aibu, ashaddu nnasu lhaya min alkhatrai fi hidriha, ana haya kuliko mwanamke mwali Rasulullah. Anakuja Zaid bin Haritha anamwambia usiache mkeo, na wakati ashaambiwa ataachwa. Ndo hapo akaja Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwajihim fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amru Allahi maf'ula. Kifupi, Zaidi kamwacha mke kaoe. Unamwambia huyu bwana Mungu kamneemesha, alomneemesha Allah na wewe ukamneemesha kwa fadhila zake Allah. Amsika alaika zaujaka wattaqillah, amshike vizuri mkewe asimuache, amuogope Allah. Amuogope Allah gani? Na Allah ndio kisha asema watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. Muhammad, unayaficha mambo na wakati Mungu ataweka wazi. Watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, unaogopa nini watu watasema na Mungu ndo mwenye haki zaidi ya kuogopewa. Kwa taarifa yako, falamma qada Zaidun minha wataran, kifupi ndoa ishapita, kachukue na we mkeo.
Anakuja Zaid bin Haritha. Mungu alikuwa ataka kuvunja tabni, ule ubaba kujijenga kwa njia hii, likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim, mpaka mwisho. Sio ukimlea mtu basi anakurithi. Maana huyu bwana alikuwa akiitwa Zaid bin Muhammad, sasa aitwa Zaid bin Haritha kama zamani. Kisa refu, sio maudhui yetu. Akamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam Zaid apumzike siku mbili tatu, kisha akamwita akamwambia, Zaid, na mazungumzo na wewe utanisikiliza? Akamwambia sam'an wa ta'an, nimekusikia na nimetii. Akamwambia, basi mimi Mtume nataka kuoa, lakini wewe nitaka ukaniposee, na ninayemtaka unamjua, simjui, ni Zainabu bintu Jahshin, yule mtalaka wako, yule ndio unayemtaka wewe ya Rasul? Ambia naam. Kisa refu, lakini mwisho Zaidi alienda kumposea bwana Mtume kwa taa ya hali ya juu. Lakini Zainabu bintu Jahshin anakuja kuolewa na Mtume wa Allah. Basi katika mazingira hayo ikafikia hatua akawa anasema Zainabu bintu Jahshin, pamoja anakuja kuniposa Mtume wa Allah, ndoa yangu jinsi ilivyoyumba mimi na Zaid, wallahi khalli an usalli istikhara lillah, lazima nisali istikhara kumshauri Mwenyezi Mungu jalla jalal. Je, kuolewa na Mtume kwangu haitokuwa mtihani? Pamoja anaolewa na mtukufu wa daraja kama huyu. Akaambiwa haina haja ya kusali istikhara, ndoa ishafungwa mbinguni, hapo tena kutakuwa kuna matatizo. Na ndo alikuwa akijifaharisha bibi huyu akisema, wenzangu nyote, ilikuwa imekaa family ya bwana Mtume, kila mmoja anajitamba na chake. Basi akaanza nongwa zake mama Aisha akasema, Rasulullah qad tazawaja bikr, alioa mwanamke mwari mmoja tu katika wakeze 11. Ni nani mnamjua? Ni mimi hapa Aisha. Mtume kwa kweli alinipata mwari, nilimpa heshima kubwa, alifurahia usiku huo Rasulullah, kanipata mdogo, manake new blandi Allah. Lakini sasa Khadija alikuwa amekufa, ikabidi mwanaye amtetee Fatima Zahra. Akaambia aiwa, Rasul kakukuta we mwari. Sasa huyo mamangu Khadija sifa zake ni kubwa, yeye ndo kamkuta Mtume ni mwari. Allah, maneno kana mizani. Na Zainabu akapata lake, akasema sasa nyie baba zenu ndo walikuwa walii, babu zenu ndo walii wa mama zenu, kila mmoja kaozeshwa na babake, lakini mimi ndoa yangu ilifungwa mbinguni, haikufungwa Marekani wala wapi. Tizama kheri hizi. Lakini bado anaolewa na Mtume, anataka istikhara. Kwa nini anataka istikhara? Kwa sababu kana Rasulullah yuallimuna al-istikhara fil umuri kulliha kasurati min al-Quran. Sasa kutakwa na shekhe si sababu, kutakwa na mhadhiri si sababu, kutakwa na walii si sababu, lazima umshauri Allah. Kufanya biashara na taasisi fulani ya kidini bado sio kigezo, lazima umshauri Allah. Sina muda wa kueleza tu, lakini zama za Nabii Allahi Musa yuko mwanachuoni mmoja alikwenda motoni kwa kudharau istikhara. Istikhara imebeba maisha yetu. Kuna baadhi ya wanawake hukukadiriwa uchukue. Sasa ukisali istikhara Mwenyezi Mungu anakudhihirishia. Sasa mambo yako kama hivi. Mfano, unataka kuoa mwanamke, nenda kamtizame, ni sheria, ni haki yako. Tizama, ukipata fursa ya nywele zake ni haki yako, miundi yake ni haki yako, usikie sauti yake ni haki yako, mwendo wake atembee pale kwao ni haki, na ukimtizama pale thawabu unapata. Kisha baada ya pale, watizamaji, katika jambo la mwanzo tumesema ni kuona, lakini kuna baadhi ya ndoto ambazo hizo istikhara zinaashiria huyu anakufaa na kuna baadhi ya ndoto zinaashiria huyu hakufai. Miongoni mwa ndoto ambazo zinaashiria huyu anafaa, alikuwepo mmoja kati ya watu wenye kufuatilia istikhara. Alikuwa kuna binti akimpenda, binti mwema. Usiku akaoteshwa Anadumbukia kwenye shimo, anapiga makelele, mara katikati ya shimo akadakwa. Baada ya kudakwa, kuangalia alomdaka ni yule binti akitabasamu katika uso, na pale pale akamwambia, wewe ndio itakiwa nikuoe, mashallah umeniokoa. Mara akaamka usingizini. Huyo mwanamke kweli alimfaa. Naam, kwa hiyo mambo ni mengi na katika ndoto mzuri. Lakini kuna mwingine alikuja akaniambia vitu vya ajabu. Ana mke anamtaka kumwoa, akamuota yule mwanamke kaja amevaa nguo ya ndani tu mbele yake. Nikamwambia, ha, huyo hakufai, usioe. Ndoto haziwezi kuja ikaonesha pengine mnajamiana, haiwezi kuja katika njia hiyo, inakuja kwa sharia, inakuja kwa sharia. Saa nyingine ikaja ikamstiri mpaka nywele zake pengine usizione. Naam, zinakuja katika sheria ya hali ya juu sana hizi njozi. Sambamba na hivyo, ndugu yangu Muislamu mpenzi, yule bwana aling'ang'ania akamchukua yule mwanamke. Kwa kweli waliishi katika hali ya maajabu. Baadaye yule mwanamke alionekana kumbe anaye mume kaolewa mara mbili. Nilimwambia, nilikwambia istikhara ile sio. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni kuona mnafungishwa ndoa, ni kuonana katika mazingira mazuri ya kiuchamungu. Hiyo ujue istikhara imekubali, na ninakuhusia ukiona imekubali istikhara, usianze kutafuta tafuta tena mambo ya ajabu, ujue Allah kakushauri. Lakini stage ya pili inategemea kutokana na ile imani yako ilikuwa na nguvu gani. Unaweza usione, usipoona pia imejibu kwa kuswali mara moja, itakuwa imejibu kwa sampuli gani? Kujibu kwake utakuta ukiamka asubuhi, kama ni mtu ulikuwa ukimpenda, moyo unakuwa mzito au unakuwa mwepesi. Yani moyo mapenzi yanazidi. Kama ana kheri baada ya kuswali, unaona ulikuwa ukimpenda kawaida, lakini baada ya kumswalia mapenzi yakazidi mpaka yanakushughulisha, yatakayafikie daraja inaitwa shaghaf, hubbul qatil. Kila saa mbona namuwaza sana, basi ujue hapo ishakubali na hapo utastareheka, pana utulivu, hamna kero. Naam, tayari eh? Lakini kama hatakufa utakuta ulikuwa ushampenda, mimi lazima unimuoe, unasali, unaamka asubuhi ganzi ya moyo, unaona kama unajilazimisha, mahesabu yanaanza kwenda kwengine bwana bwana. Usilazimishe, roho ishakataa. Majibu sio mazuri, na ukichukua utapata mtihani. Mungu kesha kujibu. Na sehemu ya tatu ya kujibiwa istikhara, sehemu ya tatu ni lile jambo lenyewe kuwa rahisi mno au kupata upinzani. Unakuta mtoto kweli, wanasema lugha ya vijana wakishua wenyewe wanasema, au wakidosi, maneno ya mtaani. Na nasema hivyo kwa sababu vijana ndio mnakurupuka sana. Wazee wetu wana miaka 20, 10 ndani ya ndoa hawana wasiwasi. Sisi miezi miwili mitatu talaka zishakwenda, hatuna hata raha. Kwa nini? Kwa hiyo sehemu ya tatu ya kujibiwa, penginepo umemwona mwanamke pengine ni wa rangi tofauti na wewe, nasabu yake tukufu, vitu kama hivyo. Otherwise ni wa kitajiri na wewe maisha hayo hujafikia, au ni msomi, lakini mmependana na yeye kakubali kwa sababu ana kiu, na ashakubali ile kiu yake, hataondoshwa na babake wala mamake wala mjomba wake. Unakuta anajua wewe ndio utaondosha kiu yake pamoja na umaskini uliokuwa nao. Kwa hiyo hujiamini sasa. Sasa pale mnapotaka kupeleka posa, istikhara ikikubali, utakuta wenyewe wanajiongeza, mambo mepesi yanafunguka kila pahala. Bwana, sisi hatuna ubaguzi wa kidini bwana, sisi wote ni sawa bwana. Tena kijana watu wanaonekana ana heshima. Allah, hapo ujue hichi kitu kimetiki, beba. Hata huyu mwanamke usimwogope, atakuwa chini yako daima, atakutii. Lakini baba, unasali istikhara, mambo ndo yanakuwa magumu. Mama mkwe akakwambia neno hilo mpaka ukasema yewe, la haula wala quwwata. Ujue hapo mambo meusi, usiingie, usilazimishe, usilete tawili za ajabu. Unajua kheri zina tabu kupatikana, hata kuingia peponi si mchezo. Sasa hapo ni peponi hapo.
Msijiangamize kwa mikono yenu, wala tulqu aidiakum ila tahluka. Hapo Mwenyezi Mungu ameshakuletea live, usiingie jambo limeleta uzito. Kila mtu anakukrashi, kabila gani? Hao wakorofi kweli kweli, hao hawana dini hata some, hao aolewe na hapo hapo, lazima utajuta. Lazimisha uone kitakachokutokea. Baadaye unasema si tulisema, si unaona kiko wapi? Istikhara umefanya, sasa nikukalie vizuri. Sasa wewe unanitizama kwa sababu hujafanya istikhara, na jana tu mmetoka kidogo muane, kidogo maskini muane. Wanaofanya mambo yao bila mashwera wapo katika nyororo na cheni la mashetani, na wanaofanya mambo kwa istikhara na kushauriana, nusra na msaada wa Allah na kadad kesh uko pamoja na wao. Hutaki nusra ya Allah? Kwa nini umeoa mke wa mtu? Lazima uipate fresh. Kwa nini umeolewa na mume wa mtu? Sio namba yako. Hivi vitu vinaenda kwa namba hivi. Sasa kwa kweli, wewe ambaye unaye mke, unaye mume, ulifanya bila ya istikhara na matatizo yamekuwa makubwa, hamuelewani, mnasuguana, mnaminyana, hembu sali istikhara tena kwa mara ya pili. Mwenyezi Mungu, hembu nishauri niendelee kufanya subra, nitaweza au ndo janga limenizidi? Naam, shauri Mola wako na Mola hatokutupa. Tumia istighfari kwa wingi, kwamba umeacha mila ya dini yakakupata yaliyokupata. Kwa hiyo jitahidi kuwa na subra, na huo ndo utakuwa mtihani wako. Najua utazeeka, kwa sababu Mtume kishasema min shiqawatil mu'mini mar'atan su, mar'atan su, mar'atan su, miongoni mwa matatizo ya muumini mke mbaya au mume mbaya. Na kwa nini umpate mke mbaya? Umejichagulia mwenyewe. Siathirike huyu ni shehe, siathirike huyu ni mwema, siathirike huyu ni mtoto mdogo. Fanya istikhara. Ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu. Najua maneno niliyoyazungumza ni makubwa sana, na ninajua kila mmoja atajua amejikwaa wapi. Wewe ambaye hukufanya istikhara, basi hivi sasa uwe na subra, kithirisha kheri, muombe Mungu tu akusaidie. Na wewe ambaye bado hujaolewa wala hujaoa, fanya sana istikhara. Fanya istikhara. Kuna watu wanachoka, akisali istikhara mara ya kwanza kaona ovyo, mara ya pili kaona ovyo, mara ya tatu asema Mungu ndo huyu huyu bana, acha tu nichukue. Na asikufiche mtu, asikuongopee. Mtu mwingine asema mimi bwana nimesali lakini istikhara imenionyesha kinyume, kama imenionyesha kinyume acha tu niolewe naye, lakini mpaka sasa hivi mwaka wa pili tunaishi vizuri. Uongo. Tunaomba Mungu liendelee hivyo hivyo vizuri, lakini wallahi siku moja litakubutukia pale ambapo hujategemea. Na hii inawakuta watu wengi sana kwa kweli. Watu ambao tumewashauri, kwa sababu ushauri ni amana, wafanye istikhara, wamefanikiwa sana. Na kuna wengine wameona tofauti ya istikhara lakini wameingia pabaya. Yuko binti yetu maskini ameswali istikhara akaota mvua inanyesha kweli kweli. Mwenyewe binti akasimama akasema, mimi ile mvua imenitisha, kama nitaka kufa huyu mume simtaki. Nikamwambia shikilia hapo hapo. Lakini wenzi wangu walimu wakasema, hamna ndoto ya kishetani, ndoto ya kishetani, istikhara shetani anaweza akaivuruga. Nikasema haya, muozesheni, mpeni huyo mume, mimi naomba kheri. Kwa kweli binti alikuwa mwenye kujihifadhi, mtu wa stara. Mume kamfuja binti mpaka amekuwa mtu wa kutembea kichwa wazi, auza ubwabwa na mwili wake maskini kaharibika, na mwisho ameachana katika hali ya tabu kweli kweli. Nikamwambia hapa mnadhima kwa Allah. Mmesahau zama za Nabii Musa, mtu kafa kwa kuidharau istikhara. Binti mmemwingiza katika majanga, Mungu kashamuonesha. Kwa nini mlimshauri istikhara mtu hampo tayari kuifuata? Mnataka hiyo mahari itoke? Haya, faida yake iko wapi? Istikhara ni jambo la muhimu sana. Tunamwomba Mungu atupe taufiki na atujalie yale tuliyoyasikia tuyatekeleze na tuyafuatie kwa wema, na atujalie kuwa wafuasi wa hakika Bwana Mtume Muhammad. Lakini nisisitize tu kwamba istikhara sio kuoa tu, hata katika biashara, hata katika mambo mengi sana tumshauri Mwenyezi Mungu. Na baada ya hili insha Allah tutaleta tena maudhui nyingine na kipindi kingine. Fuatilia vipindi vyetu. Wajazakumullahu khairan ahsanul jaza wa jazani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.